Mwenyekiti wa shirikisho la riadha nchini Isaiah Kiplagat ametangaza kurejea kwake kwenye shirikisho la riadha nchini baada ya likizo ya muda wa miezi 3. Kiplagat alikosa kufaulu katika azma yake ya kuchaguliwa kama naibu mwenyekiti wa shirikisho la riadha nchini IAAF. Hata hivyo, alisisitiza kuwa kurejea kwake ni mwanzo wa matayarisho ya kustaafu kwake kutoka riadha.
Mwenyekiti wa shirikisho la riadha nchini Isaiah Kiplagat alichukua likizo ya miezi 3 mapema mwaka huu ili kupata wakati wa kufanya kampeni, kwani alikuwa akiwania nafasi ya naibu mwenyekiti wa shirikisho la riadha duniani IAAF. Hata hivyo, Kiplagat alikosa kutoa ushindi baada ya kupoteza kwa mwenyekiti wa shirikisho la riadha barani Afrika Malbom Kalkaba. Akizungumza, alijiepusha na kuzungumzia ni kipi kilichompelekea kushindwa licha ya Kenya kutambulika sana katika safu ya riadha.
I'm not here to say that why I fail or why I did not get it. Those elections are now under the bridge. They are gone and finished. Even if I complain or I say anything, they will never be repeated. I will never say that. I say it may not have been my time to win. I have played my role. Exiting, I will. I'm not going to force myself into Athletics Kenya. Let's make it. Let's do it that way. But leave is over for now.
Kiplagat alidokeza kuwa kurejea kwake kwenye shirikisho la riadha nchini ni mwanzo tu wa matayarisho yake ya kustaafu. Kiplagat amejihusisha na riadha kwa takriban miaka 40 huku akiwa mwenyekiti kwa miaka 27. Lynn Wachira, KTN Michezo.